Wanaharakati wa demokrasia Hong Kong wamekusanyika nje ya bunge hii leo wakitaka nchi za Ulaya kupinga sheria ya usalama wa kitaifa ya China. Wanaharakati hao wanasema kwamba sheria hiyo inainyima Hong Kong uhuru wake ambao haupo China bara. Joshua Wong, mmoja wa wanaharakati hao, amesema kwamba nchi saba za Ulaya pamoja na Umoja wa Ulaya tayari zimeelezea wasiwasi kuhusu ukandamizaji wa haki za msingi ambazo kila mtu ana imani nazo. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam, anayeunga mkono hatua ya Hong Kong yenye jumla ya watu milioni 7.5 kuwekewa sheria hiyo mpya, amewasili Beijing leo Jumatano kwa mkutano na viongozi wa serikali kuu. Mazungumzo yao yanahusu sheria hiyo mpya ya usalama. Mahakama nchini Afrika Kusini imesema kwamba baadhi ya masharti yaliyowekwa nchini humo kusitisha shughuli za kawaida katika hatua za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona ni kinyume cha katiba ya nchi hiyo na kwamba haziwezi kutumika. Kesi hiyo ilifikishwa mahakamani na kundi la kutetea haki za kijamii la Liberty Fighters Network likipinga hatua zilizochukuliwa na serikali kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona na kutangazwa na Rais Cyril Ramaphosa. Mahakama Kuu mjini Pretoria imeamua kwamba masharti yaliyowekwa na serikali hayahusiani moja kwa moja na lengo kuu la kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Baadhi ya hatua zilizochukuliwa na serikali kupambana na virusi vya korona nchini Afrika Kusini zimetajwa kuwa kali zaidi kote duniani. Kesi hiyo itaamuliwa baada ya siku 14 baada ya serikali kuwasilisha hoja zake. Serikali ya Rais Nicolas Maduro nchini Venezuela imekubaliana na kiongozi wa upinzani Juan Guaido jinsi ya kushirikiana kutafuta pesa za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa msaada wa shirika la afya katika nchi za Marekani PAHO, viongozi hao wawili watasimamia juhudi za kutafuta pesa kupambana na maambukizi ya virusi hivyo. Uhusiano kati ya Maduro na Guaido umekuwa mbaya, Guaido akitambuliwa na baadhi ya nchi ikiwemo Marekani kama kiongozi wa muda wa Venezuela baada ya uchaguzi wa mwaka 2018 uliokumbwa na utata. Kiwango cha pesa kinachohitajika hakijatangazwa. Katika taarifa ya maandishi, timu ya Guaido imesema kwamba PAHO litapokea pesa zitakazopatikana kwa ajili ya msaada wa kibinadamu na kutumika kupitia kwa mashirika ya kimataifa na wala sio kusimamiwa na serikali ya Maduro. Wafanyakazi katika kampuni ya kutengeneza magari ya Renault mjini Choisy-le-Roi nchini Ufaransa wameandamana na kufunga njia inayoingia kwenye kampuni hiyo kwa siku ya pili mfululizo. Waandamanaji wanalalamikia hatua ya kufunga kiwanda chao na kupinga mpango wa baadhi ya shughuli kuhamishiwa sehemu nyingine. Maandamano hayo yanajiri wakati serikali ya Ufaransa inatoa mkopo wa dola bilioni 5.6 kwa kampuni hiyo ya magari ambayo shughuli zake zimeathirika vibaya kutokana na janga la virusi vya korona na kupelekea kufuta karibu wafanyikazi wake 15,000 kote duniani. Na wanajeshi wa India wamewaua wapiganaji watatu akiwemo mmoja kutoka kundi la Jaish el Mohammed la nchini Pakistan katika makabiliano katika wilaya ya Pulwama, eneo la Jammu mpakani na Kashmir. Makabiliano ya risasi yalianza baada ya polisi, wanajeshi na polisi wa akiba kuanza operesheni ya pamoja katika sehemu maalum wanapopatikana wapiganaji hao katika sehemu ya Kangan. Mmoja wa wapiganaji hao ametambuliwa kama Abdul Rehman anayefahamika kama Fauji kutoka Pakistan na ambaye amekuwa miongoni mwa wapiganaji hao kusini mwa Kashmir tangu mwaka 2017. Kashmir ni eneo lenye Waislamu wengi na limekuwa likizozaniwa kwa miongo kadhaa kati ya India na Pakistan, kila mmoja akidai umiliki wake.